Mtu anaweza kulizusha jambo halafu likachukua muda wa watu kweli kweli, halafu jambo lenyewe mlikuta halipo, kwamba ndege ya Mheshimiwa ya Rais Gulf Stream 550 imezuiwa Dubai. Sasa nataka niwahakikishie wa Tanzania kwamba ndege ya Mheshimiwa Rais au ndege yetu ya Watanzania Gulf Stream 550 ipo, iko pale inapotakiwa kuwepo kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam, kwenye lile eneo ambalo wakala wa ndege za serikali wanaitumia, na yeyote anayepita hata huku barabarani anaiona, kwa sababu Gulf Stream ni hiyo moja. Kwa hiyo niliona niliseme hili ili huu uvumi na hofu ya Watanzania kwamba ndege yao imezuiwa ambao kimsingi haupo, uweze usiwapotezee muda, ila hao watu ambao wanashughulika na mambo hayo wanaweza wakataka kupata uhakika zaidi, waende wakaangalie pale airport. Ndege yetu ipo na viongozi wanatumia na wanasafiri kila siku. Ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe, nasisitiza kuwe na ushirikiano mzuri baina ya bodi na ya ushauri na management ya wakala. Ushirikiano wenu utaboresha zaidi utendaji kazi wa wakala, hususan utekelezaji wa jukumu la msingi la kutoa huduma ya usafiri wa anga kwa viongozi wakuu wa kitaifa. Ndugu zangu, viongozi hawa wanaposafiri, kama nilivyosema mwanzo, kwa wakati, inawezesha kutekeleza majukumu ya msingi kwa nia ya kuletea nchi yetu maendeleo. Hivyo ni matarajio yangu kuwa bodi hii itasimamia utendaji wa wakala, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha usimamizi bora wa fedha za umma kama inavyosisitizwa mara kwa mara na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa kweli amekuwa akisisitiza sana kutaka taasisi, mashirika na agency ambazo zinakuwa zinatoa tija lakini na kuleta faida kwa serikali na kwa nchi.